Aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili wamekutwa na kesi ya kujibu katika mashitaka ya unyang'anyi kwa kutumia silaha yanayowakabili kwenye mahakama ya hakimu mkazi Arusha. Mahakama hiyo mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Odira Omworo imemkuta Sabaya na wenzake Sylvester Nyegu na Daniel Mbura wana kesi ya kujibu leo Alhamis tarehe 12 Agosti 2021 baada ya mashahidi upande wa jamhuri kutoa ushahidi wao mahakamani hapo. Hivyo imepanga kuanza kusikiliza utetezi wa washtakiwa hao kesho Ijumaa ya tarehe 13 Agosti mwaka huu. Sabaya na wenzake wanakabiliwa na mashitaka matatu katika kesi hiyo iliyofunguliwa mahakamani hapo Juni 2021, ambapo wanadaiwa kutenda makosa hayo tarehe 9 Februari 2021 kwenye duka la Muhammad Saad lililoko eneo la Bondeni jijini Arusha. Kwa mara ya kwanza Sabaya na wenzake walifikishwa kizimbani tarehe 4 Juni 2021 na kusomewa mashitaka hayo. Katika kesi hiyo, washitakiwa hao wanadaiwa kumfanyia unyang'anyi wa kutumia silaha diwani wa Sombetini CCM Bakari Msangi na kumwibia shilingi 390,000. Pia washitakiwa hao wanadaiwa kumpiga mateke na kumtishia silaha Ramadhan Ayub kisha kumpora simu na shilingi 35,000. MwanaHALISI TV, Matilda Peter.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.